Kwa majina naita Kambale Eliase, natoka Kongo.
Sawa.
Ninamshukuru Mungu wa Vuka Yordani. Nimegonjwa muda wa mwaka mmoja, mateso mingi sana humu ndani ya tumbu, na hiyo mateso ilitokana, kulikuwa muda ninafanya kazi, niliona nimeeneza pesa kama 49, nikanunua nyumba.
Ndio.
Mama mmoja tulikuwa tunafanya naye kazi akapoteza makuta za banki. Sasa huyu mama hakutaka mtu mwenyewe anafanya naye kazi ajue kama anaujisha hili nyumba. Sasa mimi nikajua kupitia marafiki, tukapeleleza peleleza, mama anaujisha ngapi?
Roho. Ndio.
Wakasema pesa kama 20 dola 20 za Marekani.
Kwa hiyo mkakubaliana sasa kuchukua hiyo nyumba.
Tukakubaliana kuchukua hiyo nyumba, nikasema mimi nitapata kama dola za Marekani 27.
Sawa.
Tukakubaliana. Tukishakubaliana nikaenda kwenye bange nikalipa hizi makuta. Nikishazilipa, baada ya hapo mwezi mmoja tu nikashikwa maumivu mkali humu ndani ya tumbu sana sana kabisa.
Ukawa unaumwa.
Nikawa naumwa, nikafika nyumbani kuingia kwenye nafasi ya kuoga kutoka kwenye chumba changu, manake nikasikia kabisa gazi linakuja likali sana, na hapo mwili naregea kabisa, sipate nguvu. Nimeshangaika kwa madaktari Uganda, wapi Kongo, nimeshamaliza pesa, wanakata gharama kubwa kubwa, lakini magonjwa haina mafasirio.
Lakini matatizo hayaishi.
Sasa nilikuwa niko na ndugu yangu hapa, kaka Jeremia ametoka hapa, akaniambia ilikuwa muda niko hospitalini mji wa Butembo Kongo huko, akasema andika Bishop Elibariki Sumbe kwenye YouTube umufate kwanja.
Sawa. Ndio.
Nikaanja kumufata nikaandika. Nilipoandika tuta nikaona siku karibia tatu nikatoka hospitalini, nikamwambia sasa kaka, ninaweza kutayarisha kama gharama zinauli ngapi?
Ndio.
Akasema depase ni nyingi sana, ukuje nitakupeleka, lakini tayarishe kama 400,000 za Marekani kufika Arusha, depase ni nyingi sana. Nikajitahidi mara moja, nikakuja kufika Arusha. Tunaanja ibada, ilikuwa mwezi wa pili tarehe 20, tukaanja ibada ya kufata Jumatano. Baba akasema aseme hapa kuna kijana ana uchungu ndani ya tumbu mkali sana, walimupatia sumu kwenye maziwa. Kasikia ni mimi kabisa, tumbu linatiririka sana, likishatiririka kabisa, hata madaktari wamekuwa wamenikataza chakula yote ya mafuta, nyama, maragwe, kila kitu, nikakula tu vimboga vya majani majani tu.
Oh.
Lakini wakati baba aliposema hivi, ase kuna kijana na mateso mingi ndani ya tumbo, hata hii mgulu ilikuwa inaanja ikakataa kutembea, nina gari ya kutembelea sitembee tena. Basi aliposema tu nikajikuta niko huru sana.
Ndio.
Na hapa nilitoka nikaingia kwenye renji ya Vuka Yordani pale pembeni, nikatumia hii ndaze, kwetu tunaita ndaze hii benye ya mafuta, nikatumia chakula mafuta, nikasikia inajaa mafuta kabisa, hata nikasikia harufu ya mafuta naumwa sana.
Yeah. Ile benye ya mafuta yenyewe. Na mimi karibu nijue Kikongo. Benye ya mafuta kabisa. Mpe Yesu makofi kabisa. Kutoka hapo hali hiyo ikaondoka.
Kutoka hapo hii hali kwanza nikaanza kutumia chakula mafuta, ila hii tatizo la maumivu likaendelea.
Oh. Ndio.
Tukarudi Kongo, tulifanya wiki mbili ya Arusha, nikarudi Kongo.
Ndio.
Hasa niko ninafuatilia mtandao tu, nimejiunganisha, nikaona mkutano itakuwa Mwanza, nikampigia kaka Jeremia aseme ndio, na mimi niko tayari tuende.
Ndio maana mkaja hapa.
Ndio maana tena tukaja, tukafika, nikaanja mafungo.
Haya.
Tulipoanja ibada nikatoka, hali inaanza kuregea regea maumivu yani wakati nikafika kwenye ibada naanza kusikia kabisa maumivu inapunguza. Sasa tulipofika tena jana tukaja, niko kwenye mafungo hii hata paka saa hii nguvu haiko kwenye mwili, yani njaa ni mengi, nimefunga.
Kwa hiyo umefunga chakula ili Mungu akuonekanie.
Sasa jana kuanja jana kabisa jioni, wakati ulipoomba tuko huru, tuko huru, nilienda lala, hata maumivu saa hii sisikie kabisa, sisikie.
Oh, ndio. Ndio. Yesu amekufungua.
Yesu amenifungua kabisa. Hata kuna madaktari hapa Kampala Uganda walikuwa wamenipa tarehe ya 25 Nitapita kwa CT scan, yani nimefanya skani zote magonjwa haipatikani.
Amen.
Walikuwa nafanya sema hii tarehe nitapita kwa CT scan, wakakosa magonjwa, nafanya upasuaji, wakaona hawataweza, watanituma Nairobi, lakini mimi naona never kabisa, haitawezekana tena.
Oh. Yesu amekufungua, uko huru na hali isirudi tena rafiki.
Niko huru, ndio niko huru. Asante sana, asante.
Amen. Barikiwe sana. Mpe Yesu makofi kabisa. Oh.